Fursa hii pia kushukuru uongozi wa shule ya Fidel Castro kwa kuangalia majimbo yote 18, kwa kuangalia viongozi wote, wakaona wanialike mimi kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi lakini nzuri. Asante. Na naiona ni heshima kubwa kwa sababu wako wabunge na takriban wote wabunge wa majimbo na wakuteuliwa ni kaka zangu kwa umri na madada zangu. Mimi ndio mbunge mwenye umri mdogo kuliko wote, lakini wakaona heri tumwanze huyu. Sasa mimi nilipopokea simu ile, nilikuwa niko bungeni kwenye ukumbi wa Msepo anajisomea, nikamwambia mwalimu mzee na sijui mwalimu gani, sijui mwalimu Burhan, kwamba kwa heshima hii, kwa simu hii mlionipigia, sijaitwa na Fidel Castro, nimeitwa na Pemba. Na nimesema kule juu ofisini kwamba hakuna sehemu yoyote, hakuna kijiji kinachoitwa Fidel Castro, si ndio? Fidel Castro ni taasisi au incubator ya kutengeneza vipaji ndani ya Zanzibar yetu. Hapa Fidel Castro kuna vijana kutoka Gando, kuna vijana kutoka Fundo, kuna vijana kutoka Kinyasini, kuna vijana kutoka Finya, wa Mgogoni, wa Kizimbani. Yote hiyo ni Gando, lote hilo ni jimbo. Na nadhani Mheshimiwa mkuu wa shule, mimi ndio mbunge ninaongoza jimbo refu na kubwa kuliko mbunge yote Zanzibar. Jimbo langu limeanzia Pandani katikati pale kuelekea Finya, lakini pia na visiwa vitatu, na Njao na Fundo pamoja na Uvinje. Ni kazi kubwa ndugu zangu, na naanza kusema haya kwa sababu nataka kutafuta kaujanja fulani nijitetee. Huko mbele kuna jambo nataka kulisema. Mwanzoni nilipotafuta ubunge niliona kama hii kazi ni rahisi sana, lakini hii kazi ni ngumu mno, kwa sababu unapokuwa mbunge sio mbunge tu, unakuwa baba wa jimbo. Hata kama ni mdogo, lakini unakuwa baba wa jimbo. Aangukae mkarafuu mbunge, agongwae na gari mbunge, aumwe malaria mbunge, anayetaka kwenda shule aliyoshindwa na ada mbunge. Sasa wako ndugu zangu hapa wanaosoma Fidel Castro. Baada ya kutangazwa tu, kawasha gari langu kabla sija hapa, nikaja hapa kabla sijaapishwa, nikaja zangu hapa nikiwa mbunge mteule, nikaingia tukazungumza nao pale ndani, nikawaahidi kuwatatulia changamoto zao, na mojawapo changamoto niliyoahidi kwamba nitazitatua ni kuwasaidia makali ya ada ya msosi. Lakini kwa sababu ilikuwa ndio naanza kuingia, nilijua itakuwa rahisi bana. Nilikwenda nikaa hapa, niliporudi kuna mambo mengi sana. Lakini kosa moja kubwa nililofanya, nilikuja peke yangu. Sasa kumbe, ili uwe kiongozi bora lazima uende na watu. Mimi sizungumzi kisiasa leo, nataka kusema ukweli. Toka nizaliwe kule Gando nimeona wabunge waliopita, sijawahi kuona katibu wa mbunge. Baada ya kuona shida nyingi za wananchi zinakuja ndani na nje ya jimbo, lakini baadaye nasahau kuzitekeleza, nimeteua makatibu wawili, mmoja wa kike, naomba Raya usimame, mmoja wa kiume anaitwa Mshani, alikaa chini. Toka nizaliwe sijawahi kuona Gando ina ofisi ya mbunge. Hawa wana ofisi yao.
Na sasa hivi tumeshaita mkandarasi, tunajenga ofisi ya kisasa ambayo hutawahi kuiona Pemba nzima wala Unguja yoyote. Makusudi ya kufanya haya, nimedhamiria kutumikia taifa langu, nimedhamiria kutumikia jimbo langu, nimedhamiria kuitumikia Zanzibar na Pemba kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla. Unapotaka kumpata mbunge wa jimbo la Gando, kama una mambo yako ya kike ya siri, yuko katibu wa kike. Na usilete jambo la mtu mmoja mmoja, hatutaliweza. Leta shida zinazowagusa watu wengi, aidha tulisemee ama tuliombee au tulitatue, iwe ya shule iwe ya hospitali au pahali popote. Lakini pia ujue wapi mbunge anapatikana. Sasa ndugu zangu wale niliokuja nikawaahidi kwamba nitawalipia bondo na sikutekeleza ile ahadi, kazi inaanza leo. Ndio maana pengine wengine walishaanza kupotea, waanza mbunge mbona kaanza mbali? Kwa sababu nataka kuweka misingi sawa. Na hii mimi leo mbunge, kesho sio mbunge, nyinyi ndio wabunge. Nataka muige hivi na zaidi ya advance ya haya. Mimi nafanya kazi kwa sifa. Nilipotaka ubunge watu wengi Gando walisema mtoto mdogo ataliweza jimbo hili. Sasa nawawakilisheni nyinyi vijana wenzangu, sifa yangu ndio nyinyi mtakapoaminiwa. Kesho ukienda Tumbe, ukienda kugombea Chake, kwani nisiwezi? Mbunge wa Gando mbona aliweza? Kweli unaweza kutumia reference yangu, uongo? Mimi nataka niwe motivation speaker wenu leo hapa. Na asije akaja akakudanganya mtu kwa sababu eti pengine mwingine ana credit za juu zaidi, wewe una credit za chini, hutakuwa kiongozi zaidi yake. Mimi leo nimekuja na crew yangu. Kuna jamaa hapa wakati tunasoma alifaulu safi sana kunishinda. Yupo. Mimi bosi wake sasa. Ni bosi wake kwenye business zetu huko nje, ni bosi wake kinchi na kwa kila kitu. Sikukata tamaa. Lakini ana maarifa pengine makubwa kuliko mimi. Kwa hiyo kwa wale ambao wasije ukajiona kwamba wewe kilaza ukadhani labda ndio utapata kuja kwa mbunge, hapana. Lazima jitihada ipite. Si ndio? Wakati jamaa wanacheza kwaito hapa, wao wa mwisho walionikaribisha. Nilikuwa namkumbuka rafiki yangu mmoja aliokuwa naye hapa Fidel Castro, na yeye alikuwa ni mtu wa kuflow. Yupo ni daktari. Sheikh simama. Huyu jamaa ulikuwa ukitaja Fidel Castro lazima akili isynchronize Saidi mzee kichwani. Sheikh anasema uongo. Tulikuwa darasa moja huyu bwana ambaye sasa hivi sijui ndio katibu wa DC, sijui sifahamu. Mwalimu mzee shahidi haya anazungumza. Na mimi nilitoka Gando, sio kwamba nilikuja hapa nikiwa kama mwana candidate complete. Nilitoka hapa nikija hapa pre form 5. Nilikuwa sina credit za kuendelea. Lakini ndani ya darasa letu tulikuwa na wanafunzi 48, alipasi mwanafunzi mmoja tu. Mimi nikapata C2, C1, B1 na D kama 6 hivi. Lakini nikasema kwa nini huyu jamaa na rafiki yangu kafaulu, mimi nisiende Fidel Castro? Nitaichimba tu hiyo credit moja, ilikuwa tunaita karai kipindi kile, sijui kaseme nitapata karai. Alafu tulikuwa na low thinking capacity, ilikuwa nawaza karai, huwazi mnara. Umenipata? Nilipokuja Fidel Castro, huyu mwalimu wenu alikuwa akisherehesha, ndio alikuwa anakuja teaching practice. Na miongoni mwa somo ambalo limenifanya nitimize credit yangu la kwake limo. Sasa leo wale wenzangu waliochana moja kwa moja, wengine wale waliochana, sitaki.
Kuwataja majina, lakini wengine nimewafungulia kampuni, ndio wanaoendesha kampuni zangu, wananiitaga bosi. Ukiacha ubunge wangu, mimi nimejikita kwenye biashara na biashara zangu, najaribu kutafuta riski huku na kule, na PBZ nadhani wananijua hapa, ni watu ambao wananisaidia sana kwenye credit kule bara, NMB pia halikadhalika. Na nichukue fursa hii kabla sijaenda mbali nikawasahau, zimetajwa changamoto hapa wazee, na najua mabenki yenu yana mfumo wa CSR, Corporate Social Responsibility. Tushirikiane kuzitatua, tunaomba. Mwenyezi Mungu kasema kabisa, ukinikopesha nitakulipa kikubwa. Man dha alladhi yuqridu Allahu qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Maisha ndugu zangu yana mambo mengi. Maisha utapitia mambo utaona mimi bora tu kesho nife. Ukikata tamaa ndio mwanzo wa kufeli. Focus. Confidence plus determination is equal to the best production. Katika maisha yangu nimepitia magumu mno, mazito sana, na nikiwaambia mfululizo wa uvaaji wa kiatu nimeuanza Fidel Castro nikiwa pre form 5. Hamtaamini. Manake Gando nilikuwa na viatu vyangu lakini navivaa sikukuu hadi sikukuu. Nanunua kiatu kirefu ili huku mtie matambara kisije kikanibana sikukuu ijayo. Wakati nasoma nilikuwa na role model wangu ambaye ni mjomba wangu. Alikuwa anakuja na pikipiki lile kubwa la kuongozea misafara. Alikuwa ni traffic police. Alikuwa anaitwa Hamadi Chake. Kaa najiuliza mimi pikipiki kama hili nitalipanda lini? Na mimi nataka nimalize form 4 tu niwe polisi. Lakini baada ya mwenzangu Abubakar Al-Nuhu kupasi moja kwa moja fya, zikanitoka ule polisi na mimi nikataka nionje form 5 6. Kufika hapa nikawa na ndoto nyingine. Nataka niwe kama Shame yule pale. Baada ya kwenda UCC kwenda kusoma diploma yangu ya teknolojia habari na mawasiliano, nikaanza kuwa na ndoto za kuwa mtu fulani mwingine wa juu. Leo na uwezo wa kutoka tu hapa nikapiga bwana, tumeleta Prado za milioni 200 hapa, kuwekea moja eka. Eka Prado ya milioni 200, alafu andika plate number Gando. Sasa kumbe tunawaza, tunafikiri kama vitu vizuri vimeumbiwa watu fulani tu waliozaliwa sehemu fulani, sivyo? Hata sisi tunaweza kuja kuwa watu fulani. Unaweza leo kanikuta mimi ni mbunge wa Gando, asa kheri, kesho kesho kutwa ndo rais wa Jamhuri ya Muungano. Kuwa na confidence plus determination. Sasa na nyinyi ndugu zangu, sitaki mkate tamaa, lakini kikubwa ninachotaka kukisisitiza kwenu nyinyi, hata kwa walimu, kwa sababu kuna walimu vijana wenzangu kina Abra, kuna waona nyinyi, unapobarikiwa ukanyooshewa ukawa na elimu imesimama kama nyinyi walimu, usiwe na uchoyo kuitoa kwa wenzako. Na unapobarikiwa mali, basi usiwe na uchoyo ukawasahau watu wa kwenu. Mimi ukiniuliza siri ya mafanikio yako mheshimiwa mbunge kibiashara na kisiasa ni nini? Mimi siri yangu ni watu. Sijawahi kwenda kwa mganga hata siku moja, sijadhamiria na Mungu aniepushe. Mganga wangu ni hawa walimu na wazee wanaosema alhamdulillahi rabbil alamin ninapofanya jambo kwa ajili ya jamii. Nataka mtakapofanikiwa ndugu zangu, isiwe sifa tu kusema na mimi nilisoma Fidel Castro. Njoo Fidel Castro uoneshe wako mchango. Mwalimu Saidi, maanake bwana ni mwalimu pia ni daktari. Huyu jamaa ni rafiki wa kweli. Ukiniuliza rafiki wako namba moja toka nizaliwe, Namba moja ni Saidi Mzee. Simama. Huyu jamaa nimemjua ukubwani, lakini ndio the first prioritized, sijui tunazungumza kwa sababu vizuri sijui. Ndiye rafiki yangu namba moja na ndiye mtu anayejua siri zangu kuliko mtu yoyote, na hajawahi kuniacha mkono. Wakati nilipoingia jimboni nikakuta kuna mama fulani wanakufa, wanaambiwa kwamba wamerogwa, lakini kumbe hawajawahi kufanya check up toka wazaliwe. Kuna watu wasiojiweza, hawezi kwenda mahospitali makubwa. Nimeingia contract na hospitali yake inaitwa Isani Medical Clinic. Watu wasiojiweza ndani ya jimbo langu wanatibiwa bure toka ni mbunge. Na mimi nitamsimamisha kidogo aseme hapa baadaye kidogo, sababu lengo kuu walimu wametaka nije nitoe motivation kwenu, si ndio? Na haya ninazungumza sio kwamba ni motivation ya kubuni, ni ya ukweli. Wako watu walioaminishana ujinga, na nitatumia lugha kuu sasa. Kuna watu wamewatia watu au vijana kasumba za ujinga. Utaambiwa, wewe watoka Uondwe wewe, au kunaitwaje kule Gingingi, kunaitwaje? Wewe unataka Chambani wewe utakuwaje mwanafanya biashara mkubwa? Ni uongo. Mimi nimezaliwa Kilimajuu Gando, nimesoma mpaka form 4 Gando, na mpaka naja Fidel Castro Unguja sijui. Lakini nilipomaliza masomo yangu UCC, diploma ya teknolojia habari na mawasiliano, niliunda kampuni yangu, niliajiriwa sehemu kibarua, nikafanya kazi kwa bidii na sifa. Walioniajiri wakasema huyu jamaa tumsaidie, wakanambia nichague aidha gari au pesa. Nikawaambia vyote sitaki, naomba mnitengenezee kampuni kama yenu Zanzibar. Kampuni yangu mnaoimiliki, kandarasi ya kwanza niliyopewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa na thamani ya dola 1,800,000, sawa na bilioni 2. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haikunijadili nimezaliwa wapi, haikunijadili ni Mpemba au ni Muunguja, haikunijadili kwamba mimi familia yangu ikoje. Waliangalia uwezo wa ile kampuni ilivyopangwa, wakaipa kandarasi, ingawa ilikuwa ni subcontractor, lakini serikali iliridhia. Natokea wapi? Gando, sijazaliwa mjini Magharibi. Kwa hiyo kuna watu wanawatia watu kasumba za ujinga, kuwaambia kwamba ukiwa mtu fulani sijui ukatokea familia fulani fulani fulani, serikali haikupi kipaumbele. Ni uongo ngo. Kuwa na nidhamu, kuwa na malengo, jitahidi, fuata nchi inavyosema pamoja na serikali yake, mtafanikiwa.